Taifa ya Uchaguzi inaendelea na ukaguzi katika mikoa mbalimbali ya upokeaji wa vifaa vinavyohusika na uchaguzi mkuu kuelekea uchaguzi mkuu hapo tarehe 29 mwezi Oktoba 2025. Mimi nitatembelea mikoa mitatu. Nimeanzia mkoa wa Mbeya, sasa nipo mkoa wa Iringa, na kesho na kesho kutwa nitakuwa mkoa wa Iringa na mkoa wa Dodoma. Kwa ujumla, mimi katika mikoa niliyokwisha tayari kutembelea, mkoa wa Mbeya na Iringa, nimeona majimbo mengi yamepokea vifaa vingi vinavyohusiana na zoezi hili. Pia nimejulishwa na wenzangu ambao wametembea mikoa mingine ikiwemo mikoa ya Tanzania Zanzibar, wanasema kwamba katika majimbo yote waliokwisha kutembelea, upokeaji wa vifaa vinavyohusiana na uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 mwezi Oktoba 2025 kwamba umekuwa mzuri. Watendaji wetu wanafanya kazi nzuri na wanapokea vifaa na kuviangalia vile ambavyo vimekwisha kutumika, ambavyo vilitumika katika chaguzi. Vifaa vingi vinaweza kutumika tena katika uchaguzi huu. Kwa mfano maboksi ya kupigia kura mengi yako katika hali nzuri. Taa zipo baadhi ambazo zitafanya kazi tena, ikiwemo na vifaa vingine. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi sasa mpaka leo tunavyoendelea na zoezi la kukagua vifaa hivi katika majimbo yanavyoendelea. Hiyo ndio status yake.
Tumeendelea kupokea vifaa vya uchaguzi katika mkoa wetu wa Iringa, na kwamba tulipokea awamu ya kwanza ilikuwa ni vya mafunzo, na sasa hivi tunaendelea kupokea vifaa ambavyo vitatumika katika zoezi zima la uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini katika maandalizi yetu tunaoendelea nao ya maandalizi ya uchaguzi, tumepata bahati ya kumpokea mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye tangu jana tuko naye katika mkoa wetu wa Iringa akiwa anakagua vifaa ambavyo vimeshafika katika mkoa wetu wa Iringa kwa ajili ya zoezi, lakini pia amekuja kuangalia maandalizi kwa ujumla ya uchaguzi wa mwaka 2025 wa ngazi ya madiwani, wabunge pamoja na rais katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo tunashukuru tuko naye, jana tumefanya naye kazi katika majimbo ya Mafinga mjini, Mufindi Kaskazini na Mufindi Kusini, na leo hii tuko naye katika jimbo la Iringa mjini na sasa tuko hapa jimbo la Kilolo. Tunashukuru sana kwa ziara hii kwa sababu imeweza kutupa pia maelekezo mengine ambayo tunatakiwa kuyatekeleza katika zoezi hili ili tuweze kukamilisha vizuri kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni zote zilizoainishwa na Tume Huru ya Uchaguzi.